Bunyanun marsus. Ndio Mungu atapenda kule kushikana kwetu sisi kama jengo lililokamatana barabara. Hawa Saudia, Qatar, Kuwait, mashekhe wangapi humu waweza kuwa wawapenda kipofupofu watu hawa, hawajui kuwa ndani ya maisha yao wanasaini nini na Zayuni ambaye hana wema wowote na Muislamu, Mkristo, baniani yoyote. Yeye anaamini yeye ni mtukufu, sisi wengine sote washenzi. Ndio hilo neno watumia goyim. Tafuta goyim, Goyim. Goyim ni nani? Ukiweka kwenye Yahudi na goyim ni nani? Na wale si Mayahudi, nakwambia ni Khazar Ashkenazi, Eastern Europeans, ndio kina Netanyahu. Wazee wangu, mama zangu, ndugu zangu, wanangu, wake kwa waume, Waislamu na wasio Waislamu, yanayokuja usijokone ni ya muhusu yule, wewe pia ya kuhusu, na usinikubalie. Lakini yakifika, kumbuka nilikuambia mimi napenda Mwenyezi Mungu anione nimesema, na sikwambii kwa sababu we na chuki hata na huyo Yahudi. Mjue umdhibiti asikudhuru. Sipendi uwe na chuki na yeye, sababu yeye mambo yake mengi ni kisirisiri. Sasa wewe mjue tu kwamba huyu ndiye adui na hila na njama zake ni hizi. Kwa hivyo mimi naja na fikra ya kwa nitamdhibiti vipi asinidhuru, kama ni vitu vyake nisitumie, na tunaweza mkuana, hatuteti, lakini sina kujua. Hapo tunabidi tuende kwenye Uislamu. Nafusi tutaisafisha vipi? Nafusi kuisafisha ni lazima umpishe mwenyewe Mungu ashike usukani, awe akupeleka maisha yako. Usijitie mwerevu, usijitie mjuaji, huna ujualo wewe. Na kama watakajua huna ujualo, tafadhali ingia kwenye kiwiliwili chako, tembea ndani, utajua wewe hujui kitu. Ndio juzi nikawauliza ujuaji wako wote. Wewe hujaona mtu ni bodybuilder na anaumwa na kijimbu tu, hujamuona vile anavyotetemeka, nipelekeni hospitali, pelekeni hospitali.